Karibu sana, tuendelee mbele katika episode ya 38. Tumeweza kushuhudia basi Ganuo baada ya kupata ile ripoti ya kwamba basi kuna video zinasambaa katika mitandao ya kijamii na wapi ambapo basi mpenzi wake ameonekana, alielekea mpaka pale katika kile kituo cha afya. Anapata jina la Su Juniang, mtu ambaye amekuwa akimsikia tangu alipokuwa huko nchini Marekani, mwanaume ambaye ndipo basi alipomkumbuka ya kwamba ndio mwanaume ambaye mpenzi wake alitokea kumpenda zaidi na alikuwa akimlilia sana baada ya kusikia habari zake kuwa amepoteza maisha. Aliingia kwa mtindo kama kufumania hivi baada ya kuingia, lakini kile kitanda hakikuwa na mtu yeyote. Wameelekea wapi sasa? Kumbe na wenyewe ndo kwanza wanatoka nje, yani kama vile tu wamepishana kidogo.
들이 와 있는 일어나 정말.
Sasa angalia, walimtoa hapo hospitali haraka. Jamaa hakutaka kukaa hapo hospitali kabisa, sijui kwa nini. Lakini Charlie ndio alikuwa dereva, kwa hiyo akawa yeye ndo anaendesha gari ya kijana wetu Sun Junior. Basi wakiwa barabarani,
좀만 더 가면 되니까 차
Charlie anampa moyo, tumekaribia.
민박집인데 거기 가면
Kama vipi nikupeleke kwa ndugu yangu wa karibu, hakuna mtu yeyote atakayeweza kumjua Haena.
같이 있어도
혜인이 집에 갈 거야.
Akamwambia Haena anaenda nyumbani, hebu mshushe, mshushe sasa hivi.
혜인이부터 바래다.
아픈 사람 먼저 데려다
We naye nani atakaye kuangalia? Lazima Haena aende, mimi nitampeleka mwenyewe nyumbani, wala usijali.
주니까 걱정. 근데 여기서 거기까지 어떻게 가더라?
Sasa sijui kwa nini tufike tu mapema jamani.
이거 있었지?
Hatimaye basi mwamba alikuwa hajui wapi mpenzi wake alipoelekea, ukizingatia pia kwamba mwanamke sasa hata simu hashiki, linaanza kuwa ni penzi ambalo yeye mwenyewe sasa yuko katikati, hajui ukweli ni upi.
저 서준영 씨 병실이
Mbona Sun Juniang simuoni katika chumba chake?
까지도 있었.
Alikuwa hapo dakika moja tu iliyopita kaka. Kijana akabaki kaganda. Kumwambia nina jambo naomba nikuulize.
긴 씨가 여기 왔던 거.
Usiseme kwa maripota kama Haena alikuwa hapa pia. Basi akaingia katika gari yake, lakini alikaa katika gari yake kwa muda akitafakari sana.
서준영.
Su Juniang kaanza kufikiria, anasema okay, kwa hiyo huyo jamaa kumbe bado yuko hai. Hii inampa shaka sana. Kaanza kusema Haena, kwa hiyo kumbe bado yuko hai.
그 사람
Hii maana yake ni kwamba yeye mwenyewe kashaona kama Haena atakuwa amekutana na mwanaume wake wa maisha ambaye aliambiwa amepoteza maisha na kumbe huyo jamaa bado yuko hai, basi hata penzi lake pengine litakuwa hatarini. Sasa wanafika katika sehemu ambapo ni mbali kabisa, kando kando, nje ya mji tuseme. Charlie alimpeleka kijana huko mbali kabisa, mahali ambako ni kama vile tu kwa mlezi wake na Charlie, sehemu ambapo anaamini kwamba huko ni rahisi, ni ngumu sana kwa Haena kuonekana. Unajua Haena ni kama msanii sasa maarufu, kwa hiyo basi hata waandishi wakijua mahali yupo wanakusanyikana, wanataka kupiga picha, wanatuma video, kwa kila mtu anakuwa anaona kwenye mitandao.
혜인이 입을 옷이요.
알았어.
네.
얼른 가. 형, 혜인이 좀 데려다 줘.
Anamwambia nenda nyumbani, Charlie mpeleke huyu nyumbani, wewe naye usijali bwana, mwache. Sasa mama yake amekuwa na wasiwasi sana kwa sababu binti yake amekuwa na hali fulani ambayo yani tabia hazieleweki.
여보세요?
Halo?
왜 이렇게 속을
Kwa nini mbona unakuwa na tabia hazieleweki?
이모, 준영이 많이 아파.
Mama, naomba tu unisamehe. Juniang ameumia sana.
나 때문에 많이.
Na ameumia tena kwa sababu yangu mimi.
어디가?
Hani ameumia wapi? Kivipi? Kwa kiasi gani? Kweli siwezi kumwacha kwa sasa.
건우 씨는 만나서 얘기하.
Wewe mwambie tu Gunwa, mimi nitamtafuta baadaye mimi mwenyewe.
나 자리 줘.
Mwambie niko sawa tu, niko sawa.
미안.
Kuna jambo inabidi kwanza nilikamilishe. Mama nisamehe.
혜인아!
예, 이모님.
Ndio Audrey.
예. 지금 그쪽으로 가고 있는
Haya, niko njiani nakuja.
앉아봐, 좀 앉아봐. 아유,
Mama sasa anampapatikia kweli mkwe, sababu anajua vitu vikiharibika hapa watarudi kwenye ukapuku.
아유, 같이 있다고.
Amenipigia simu, kumbe yuko na rafiki yake.
친구예요.
Anashindwa kuelewa kwamba kijana ashapata habari.
오늘 오디션
Unajua alikuwa na wasiwasi tu kwamba alipokosa tu yale mashindano ya jana.
있다고. 그러니까 걔가 슬럼프
Sasa kanipigia, unajua tena kashanielezea tu kwamba kuna jambo lilitokea kidogo tu yani.
어떤 친구?
Umesema alikuwa na rafiki yake?
여자친구
Wa kike, ni rafiki yake wa kike.
어렸을 때부터
Ni wa marafiki ambao wamekuwa tu karibu sana tangu walipokuwa watoto wadogo.
이름이
Jina lake ni sasa limenitoka tena.
뭐더라? 아, 이름
Jamani, limenitoka.
그래서 지금 어디 있대요?
Kwa hiyo wako wapi sasa hivi?
뭐 친구네 집에 있나 봐.
Sifahamu. Lakini atakuwa nyumbani kwa huyo rafiki yake.
건우 씨한테 미안하다고 그러더라고.
Amejisikia vibaya sana. Ani anasema anajisikia vibaya kukupigia simu.
내가
Kwa hiyo amesema tu nikujulishe kwamba atarudi.
그냥
Naomba umuie radhi sana jamani, kwa niaba yake namwombea msamaha.
그래서
Mwamba kamwangalia yule mama akaelewa. Alielewa kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba mama ananipiga tu. Si unajua tena yeye ameenda mpaka hospitali, ameshapata taarifa pale. Kuna namna fulani anajua kabisa mpenzi wake yupo na mpenzi wake wa zamani. Hayo ndio mambo sasa katika mambo ya mapenzi jamani. Unayempenda naye na kwake anayempenda, na mambo ndivyo ambavyo yanakwenda. Sasa ikafika mida fulani ambapo basi alienda akaenda kujimaliza mahala fulani katika baa mahala, akiwa anapata moja moto moja baridi katika kujituliza kidogo. Taniwa radhi hapa sauti imeondoka, lakini natarajia itarejea muda si mrefu. Sasa akaja yule kigagula, mwambia haya vipi, yatakiwa na mimi sasa uanze kunichukulia kwa umuhimu. Kasogea pale, unajua naye anajipendekeza asainiwe kwenye hii kampuni ya mambo ya muziki. Mwambia ehe, vipi shida nini? Hujampata mpenzi wako Haena? Jamaa sasa unajua akashangaa. Kumwambia hebu kunywa kidogo, kunywa kidogo. Pata kidogo chochote. Basi ikaletwa pale mezani pombe pale. Mziki taratibu laini kwa mbali kabisa namna hiyo. Basi binti akawa sasa anajitafuta anaanzia wapi. Unajua tena anataka kusainiwa kwenye hii lebo. Kwa hiyo atafuta njia gani ataingia, atamuingia mchizi. Mwamba ana mawazo kinoma.
서준영이란 사람,
Wewe unamjua Sujuniang wewe? Kamuuliza.
알죠.
Namjua, namfahamu.
그건
Kwani vipi? Mbona unauliza? Mwamba anajifikiria sana.
그 사람
Yuko wapi sasa?
지금 어디 있습니까?
Huyo jamaa yuko wapi?
왕이모, 들 좀 잘 좀 부탁해요.
Auntie, hebu nisaidie kuwaangalia.
아유, 우리 이쁜이.
Ai ma, yani auntie wewe, mimi nakupenda sana.
뭐래 오드리 언니는?
허락 받았어요.
잘 오빠 갔다가 다시
Auntie amesema naweza nikabaki. Basi nitakuja baadaye.
그래서 가요, 오빠.
Haina noma chali.
죽 좀 맛있게 끓여줘.
Auntie, alafu umpikie na supu sawa?
잘 다녀와.
Haya bye, kwa heri.
추워, 어서 들어가.
Nje kuna baridi, ingia ndani.
미치도록 궁금해요.
Jamaa akaanza kusema hii kitu inanichanganya sana. Nataka kumjua ni nani.
어떻게 된 건지.
Imekuwaje? Vipi ilikuwaje? Yani nini kinachoendelea?
혜인이.
Unaweza kuachana na Haena? Anamuuliza.
그럼 모른 척 하세요.
Haya basi, kama huwezi jifanye kama hujui kinachoendelea. Wewe jifanye tu kwamba unaamini huyo Sun Yang, Sun Junior ameshafariki.
해야 되죠?
Na kwa nini nifanye hivyo?
일단
Kwa sababu mwisho wa siku utapoteza kila kitu. Usipokuwa makini utapoteza kila kitu.
걔들이 어떤 사이인데.
Hao hawakuwa tu wapenzi.
뭐 정 알고 싶음.
Ni ukweli unataka kujua kila kitu?
절대 안.
Haya, niapie kwamba basi hutaachana na Haena nikikwambia kila kitu.
나도 이건우 씨하고
Maana mimi na wewe wote tuko katika mtumbwi mmoja.
혜인이한테.
Nilimpotezaga Juniang mpenzi wangu akachukuliwa na Haena. Kigagula anaanza kuharibu sasa.
Sasa huku Haina hataki kwenda hata nyumbani tena. Yuko bize anamhudumia ex wake. Wakati alipokuwa anaweka nguo zake vizuri, ikaanguka rekoda. Ni rekoda, aina ya rekoda ambayo wote walikuwa wanazitumia hizi kwa ajili ya kutumia na ujumbe enzi zile. Alitoka nje na hiyo rekoda, alitamani kwenda kusikiliza kilichomo humo katika rekoda hiyo, ni ujumbe gani uliorekodiwa na kijana wake, mtu aliyempendaga sana. Akabonyeza,
최준규가 박혜인에게 보내는
lakini anapata ujumbe wa kwanza kabisa ambapo basi mwamba aliwahi kuandika, I mean kuutuma kwa Haina.
혜인아,
Ujumbe wangu au barua yangu ya kwanza kwa Haina. Haina, wewe mpuuzi,
바보 같은 혜인아, 왜 웃질 못?
hivi ni nini kinachokufanya mpaka unashindwa kutabasamu?
뭐가 그렇게
Na ni kwa nini basi umekuwa mtu wa kuhurumia wengine tu?
그날 널 보낸 건
Mimi ndo ambaye niliacha uondoke usiku ule.
못 올 줄 알면서
Mimi ndo ambaye sikukuzuia.
잡지 못했던 건 바로
Na licha kuwa nilijua kwamba hutorudi, lakini nikakuacha ukaenda.
나도 버리지 못한 건우.
Sasa utamwachaje? Utaachana vipi na Gunwa?
어떻게 버렸겠니?
Yaani utaachana naye vipi? Mimi nilishindwa. Sasa unaachana naye vipi huyu jamaa? Basi akaendelea kusikiliza. Sema tangu sasa bado naamini yatakuwa ni makosa yangu tu, na unaweza kunilaumu ukitaka.
세상에서
Eti Haina, eh? Wewe mrembo mpuuzi duniani kote. Haya, sasa analia huku anaongea.
이젠 웃기.
Kuanzia sasa anza kuwa na furaha.
그렇게 미안해하지도 마.
Alafu acha mambo ya huruma huruma. Sasa huko nje binti yuko mwenyewe anasikiliza, lakini ni michozi inamwagika tu. Jamaa alikuwa anamtakia heri, anamtakia furaha. Huko akimwambia kwamba unaweza kuniahidi hayo. Haya, akiwa mwenyewe huko nje, licha kuwa alikuwa anasikiliza sauti tu, anatikisa kichwa chake kwamba anakubali. Atakuwa kama ambavyo jamaa anataka. Haya, ni hatari sana. Unaweza kuona ni hatari na nusu. Sasa kutokana na kwamba alikuwa anachemka homa sana, basi alikuwa akimhudumia namna hiyo taratibu taratibu na mambo kama hayo. Kwa kweli inasikitisha sana. Haya, basi kwa mara nyingine tena mtazamaji, na kukaribisha nunua YouTube channel ambayo iko tayari kwa ajili ya biashara, maana yake kwa ajili ya kazi za kukuingizia kipato. Ni vizuri sana kama wewe ni mpambanaji, unafanya kazi ngumu na upati muda wa kupumzika, au muda unakuwa ni mdogo sana wa kupumzika na unahitaji kipato sababu hakikutoshelezi. YouTube ni mahali ambapo unaweza kuwa unatengeneza video zako ndogo ndogo na unaweka, lakini kumbuka si kila YouTube inaweza kukuingizia kipato.
같아서.
Nimewapa watu wengi sana YouTube channel na wanafanikiwa sana. Kwa hiyo ni wewe pia unaweza kuwasiliana nami kupata YouTube channel yako. Usikae kinyonge, ukikaa kihuzuni, unaweza kutengeneza mpaka dola 2000, dola 1500. Ukiwa unaanza utaanza kutengeneza kidogo kidogo, lakini kadiri muda unavyozidi kusogea, nina imani utafika mbali zaidi. Nambari za simu ziko kwenye skrini yako. Hebu tumia namba hizo kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Basi ndio hivyo, binti alikuwa anamlilia mpenzi wake akiwa anasikitika kwamba mambo yamekuwa sio mambo, hali imekuwa sio hali.
박혜인이 서준영한테 보내는 95번째 편지. 짠. 준영아,
Basi hizi ni baadhi ya barua ambazo basi bibi alikuwa akizituma kwenda kwa mpenzi wake, lakini pia kumbuka hii ni sauti ambayo anaitafakari baada ya maneno aliyoambiwa na Worjung.
너 말하고 싶. 속상한 관계로 딱 한 번만 하겠음.
Vitu hivi viliumiza moyo wake sana, na hasa alipokumbuka mara ya mwisho aliposikia sauti katika kale ka tape recorder enzi zile, binti akiwa hospitali, akieleza kuwa anampenda mpenzi wake sana, na hata akaamua kufanya maamuzi ya kutaka kujiua. Mwambia sasa Sun Jiniang, anamuita jamaa yake. Tatizo nini? Kwa nini unafikia hatua ya kutaka kujiua? Hatua hii ilimfanya jamaa kuelewa kwamba bibie ametokea kumpenda sana mtu anaitwa Sun Jiniang. Na sasa basi mkufu huu ulikuwa ndio mkufu unaomkumbusha mambo makubwa ya kumuumiza.
하지 마세요. 미안해요.
Mwambie ise, yani sijui nisemeje, lakini naona kama nitakuumiza.
정리했으면 좋겠어.
Nataka mimi na wewe mahusiano yetu tuyamalizie hapa. Jamaa anakumbuka yale maneno binti aliyowahi kumwambia na yalikuwa yakimchanganya mpaka akaanza kulewa. Sasa anakunywa mpaka anavunja chupa.
죄송합니다.
Watu fulani walianza kumsumbua pale kwamba wewe vipi, mbona watumwagia pombe? Jamaa akawaambia vizuri, samahanini.
한 병 더 주세요.
Haya, niongezeni chupa jamani.
죄송하다면 다야?
Wewe naye unafikiri kwamba ukisema tu sorry ndio imeisha? Sasa nyie mlikuwa mnatakaje? Akawa anataka kuwalipa pesa.
뭐 이런 자식이 다 있어.
Wewe mshenzi unajikuta nani kwani?
부탁이다.
Jamani tafadhalini
오늘은 건들지
msinikwaze basi.
야, 건드리면 어떡할 건데?
Kwa hiyo unahisi kwamba utafanya nini yani?
건들지 말래.
Wewe lishawaonya, si ndio eh?
나 건들지 말!
Lishawaambia msije mkaniingilia. Hasa fujo zikaanza pale. Kina Jungyo pamoja na Chulso anakuja pale. Wakuta mchizi kashawaka ameanzisha fujo pale. Ni kilabu tu kidogo cha pombe, mtu fulani kazungusha turubari pale, anajikusanyia riziki yake. Basi kupigana kule kukamsababisha mwamba akawekwa ndani. Yote tu hii ni stresi za mapenzi. Hasira zinamjia anapoona kwamba amepoteza muda wake mwingi, amepoteza fedha zake nyingi, mali alizowekeza, au tuseme basi hasara aliyoipata, jinsi alivyoiweka hatarini kampuni ya baba yake kuwekeza kwa mwanamke. Sasa tena amekuja kugundua kwamba kumbe tena mpenzi wa huyo mwanamke yuko hai na anashaka sana. Kumbe basi hata binti aliposema waachane ni kwa sababu amegundua kwamba mpenzi wake, mwanaume wake aliyempenda sana, kumbe bado yuko hai. Hii basi imemfanya jamaa hata yeye mwenyewe yuko 50-50, hana uhakika 100% kwamba atafanikisha mkakati na mpango kazi aliyokusudia. Basi kwa lugha nyingine ndio hivyo, ana shaka ya kulipoteza penzi lake. Basi huku kijana naye alikuwa basi amepumzika usiku kucha. Hapa bado tunaona kwamba hali yake ilikuwa kama vile inataka kuimarika hivi, lakini binti alilala kando yake. Hii ndo mara ya kwanza wamelala hivi pamoja, yaani mpaka asubuhi. Hii ndo mara ya kwanza tangu wajuane, hii ndo ilikuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kijana yuko pale anashuhudia kila kitu, anaona huyu binti vipi, mbona anahatarisha mahusiano yake sana eh? Haya, kumbuka mtazamaji, zingatia kusubscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Haya ni mambo ya kuzingatia kabisa, ni mambo muhimu kabisa, usiyafanyie masahara. Unapofanya hivyo, basi familia yetu napo inaongezeka na kustawi. Fanya hivyo, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Mambo muhimu kabisa hayo. Story yetu inazidi kunoga kwelikweli. Dear Love katika episode ya 38, burudani inazidi kupamba moto kweli kweli. Sasa binti kalala, hata kujifunika tu hajajifunika. Sasa kuja kushtuka namna hii.
좀 어때?
Vipi, uko salama?
나? 아, 다행이야. 열은 내렸.
Naona sasa unapata nafuu.
여기서 뭐 하는 거야?
Hivyo unafanya nini mpaka saizi hapa eh?
가랬잖아.
Kwa nini hujaenda nyumbani? Si nilikwambia uende nyumbani?
아파?
Vipi, unasikia maumivu?
아,
Ni wapi panauma zaidi?
얼른 가라.
Mimi niko tu salama, wewe nenda nyumbani.
가지 말라 그래도
Nitaenda utakapopata nafuu.
너 다 나으면.
Sintakaa hapa nikisema eti naondoka wakati unaumwa. Mwambia kila mtu atakuwa anakutafuta.
그러니까
Kwa hiyo kama unanitafuta, hebu subiri hapa, kuna supu nimeitengeneza.
얼른 죽부터 먹자.
Ngoja nikuchukulie kidogo.
내버려둬. 언제까지 뒤치다꺼리 할 거야? 저 슬쩍 빠진 놈.
아버지 자꾸
Sasa babake anakasirishwa sana kuona mwenendo wa mwanae hauelewi kabisa.
들어오라.
Kwa hiyo mdogo mtu ama dada ndo analaumika kwamba mnataka nimdekeze mpaka lini?
점점 더 가고.
Achana naye huyu mpuuzi. Manake ndo mtoto wa kipekee wa kiume katika familia hii ambaye alitakiwa achiwe majukumu makubwa ya kuendesha hii familia na hasa biashara ya familia ambayo ni kampuni ya mzee. Sasa hata mke au binti, amini eti mke da bana, hata mwanae wa kike Suji huyo hapa alikuwa akimhurumia sana mdogo wake, lakini sasa unaweza kuona Sangjin huyo hapa amekuwa ni mtu fulani ambaye anamsikiliza mzee zaidi na kuonesha kwamba yuko zaidi upande wa mzee na sio upande wa kijana wetu ambaye basi anaitwa Gunwao.
뭐라? 말던지 당신.
사장님, 이 부장님 오셨습니다.
Mr. Lee amekuja kukuona.
라고요.
Haya, mruhusu aingie.